What?
Wazee, mimi ninachohitaji kutoka kwa huyu bwana, nataka talaka yangu. Kilichonileta hapa mimi nahitaji talaka yangu, na mimi naamini kutoka kwenu mimi nitapata haki yangu hapa.
Mimi ni mwanamume wa Kitanzania, nimefundwa. Kukupa talaka kirahisi rahisi vipi? Hiyo no, never say die.
Leo limeharibika sasa, nataka mimi niende kwa Mkojani kaombe talaka. Hayo ni matusi kwangu mimi.
Kunipeleka kwa wazee wa baraza, unafikiri naweza nikakubali?
Tafurahi hapa, tutatengeneza kijijiko kidogo kidogo kinaitwa kitchen. Nitakutafutia na chef, yani utakuwa una mpishi anakuja kupika hapa. Wewe kazi yako ni kula kama uko peponi. Huyu bwana mimi nimemfumania, ni mgoni wangu. Nimemkuta barabarani na mke wangu anamla romance.
We mbwa nini we? Tulia. Tulia. Nimekukuta na mke wangu ili ni goma langu. Nimekuachia sasa. Weka mkole pige.
Ninachokitaka faini yangu ni shilingi milioni 4 taslim na mbuzi wawili.
Siongei na wewe kenge.
Wewe mtoto kama wewe unataka kurogwa au?
Baba. Wewe unashinda kunisikiliza mimi wewe. Ukichukuliwa na makameramani ukiwekwa mbele pale ukiambiwa kaa hivi unasikiliza. Weka hivi unasikiliza. Sema ndizi unasema ndizi unasikiliza. Lakini mimi mume wako unashinda kunisikiliza. Wewe unaigaiga tu vitu unataka kuachika. Unagezageza tu wanasema wenyewe sijui mshinda magereza. Yaani wewe unaiga.
Lakini mama, cha ajabu mimi kinachoniuma, yule bwana ana wake wawili, mimi ni mke wa tatu.
Mke wa tatu Aziza?
Anaitwa Ayo. Ni very small girl. Hana mbwembwe, haongei. Secret zetu nyingi sana tukikutana. Bafuni ndo tunakaga sana, tunaongea, tunaelewana. Leo nirudiane na wewe, eh? Untie roho juu mimi kama nakula tambi. Maana yake nini?
Mama, wewe ndo msaada wangu, wewe ndo ulinipa ushauri mwanzoni, na sasa hivi pia nahitaji msaada wako mama.
Talia sana leo mpaka mafuriko hapo, kunja dela leo. Niguse tu bahati mbaya uone nitakavyokuumiza makusudi.